Just believe you will set me free and the world will see. I'm ready to follow you now. I tried it on my own, but I'm with you now. I'm ready, 'cause this is not the ending, it's only the beginning, and I'm ready to go. I'm ready to follow you now. I tried it on my own, but I'm with you now. I'm ready, 'cause this is not the ending, it's only the
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa unayetufuatilia kupitia chaneli yetu hii ya YouTube, nikukaribishe katika wakati mwingine mzuri ambapo tunakutana kwa ajili ya kutafakari na kujifunza neno la Kristo. Na kama bado hauja subscribe, basi nikuombe hakikisha una subscribe ili wakati mwingine tunaporusha masomo kama haya usipitwe na upewe notification na ufuatilie kwa urahisi zaidi. Na ikiwa bado huja like page yangu ya Facebook, basi unaweza ku like ile page na kwenda kwa jina la Apostle Eliud Bilali. Mungu akubariki sana, na siku ya leo nina somo zuri kabisa ambalo tutakwenda nalo na ni ufunuo mkubwa sana na wa hatari. Kama haujanipata sawa sawa, kuna kitu ambacho utajifunza kitakusogeza katika hatua nyingine kubwa kabisa. Inawezekana tumejifunza katika namna moja au nyingine, lakini leo nataka nikupe ufunuo ambao utakusaidia kuvuka na kuelewa zaidi mambo ambayo mwanzo ulikuwa hauyafahamu. Na siku hii ya leo ninataka nikufundishe somo lenye kichwa kinachosema sifa za kuwa rafiki wa Mungu. Sifa za kuwa rafiki wa Mungu. Inawezekana umeelewa urafiki katika nyanja mbalimbali, na inawezekana hata sasa unajihesabu kwamba wewe ni rafiki wa Mungu. Sasa tutaona tutakapokuwa tunaendelea kujifunza, na wewe mwenyewe utajipima kujua kwamba je, ni rafiki wa Mungu ama sio rafiki wa Mungu. Basi karibu sana, na hakikisha kwamba una share somo hili kwa watu wengi zaidi ili wapate kujifunza na wapate kuelewa mafundisho na kuelewa neno la Kristo. Ni vizuri sana unaposhare, na mimi nafurahia pale ninapokuona kwamba una share kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunajifunza sifa, na tunapojifunza sifa ujue kwamba ndani yake kuna faida. Unapokuwa na sifa ya kuwa rafiki wa Mungu, ndani yako pia unapata faida. Kwa hiyo somo litakuwa lenye kichwa kinachosema sifa na faida za kuwa rafiki wa Mungu. Okay. Tunapozungumza katika lugha ya kibinadamu urafiki, kuwa rafiki na mtu ni kuwa karibu na mtu, hasa kwa mambo ya ndani sana. Kuna mambo ya kawaida unaweza ukashare na marafiki zako, ukashare na watu wa kawaida wale unaohusiana nao, lakini kuna vitu vya ndani sana huwezi kushare na watu wa kawaida ambao unahusiana nao. Utashare na marafiki ama utashare na rafiki ambaye unamkubali, anatunza siri zako, anakubeba, unapompa jambo analibeba kwa kumaanisha. Kwa hiyo inakuwa na maana sana. Na unapokuwa na urafiki na mtu, haimaanishi kwamba watu wengine umewapuuza. Haimaanishi kwamba watu wengine hawana maana. Haimaanishi kwamba watu wengine sio wa muhimu. Kwa hiyo unaweza ukawa na kundi kubwa la watu lakini sio marafiki zako. Na haimaanishi kwamba unawachukia, haimaanishi kwamba huwataki, ila inatokea automatic kwamba wako watu ambao ni marafiki zako na wako watu ambao unahusiana nao tu katika maisha ya kila siku. Nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kaa kigumu hasa kwa sisi watu wa rohoni. Ukiambiwa kinaweza kikakukasirisha ama unaweza ukakichukulia vibaya. Unaweza ukawa umeokoka lakini usiwe rafiki wa Mungu. Ni jambo gumu kidogo, linaleta ukakasi. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado usiwe rafiki wa Mungu. Sasa nitakapokuwa nachambua mbele kule utaona kwamba unaweza ukawa ni miongoni mwa watu waliochaguliwa lakini usiwe mteule. Kwa hiyo wako wateule lakini ukawa miongoni mwa watu waliochaguliwa. Wewe umeokoka, sawa, umekuwa miongoni mwa Wakristo, umekuwa miongoni mwa watu ambao wamemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kuwa rafiki inategemeana sasa na sifa ambazo umezibeba ndani. Rafiki ni hatua nyingine ambayo mtu anatakiwa kuitambua. Usipoitambua maana yake utabaki kuwa mtu wa kawaida. Ngoja nikupe mfano. Yesu alichagua wanafunzi 12. Katika wanafunzi 12 wapo ambao walikuwa karibu na Yesu, wapo ambao walikuwa karibu sana na Yesu, na wapo ambao walikuwa karibu zaidi na Yesu. Kwa maana ya kwamba wapo watu ambao Yesu aliwakubali sana katikati ya wale wanafunzi 12, akawaweka mbele kumsaidia katika kazi mbalimbali, lakini haikumaanisha kwamba hawa walikuwa ni marafiki zake. Inawezekana bado hujanielewa. Kulikuwa kuna makundi kama matatu hivi. Kundi la kwanza ni kundi la kina Petro, Yohana na Yakobo. Hawa walikuwa karibu na Yesu kwa maana ya huduma. Yesu aliwategemea sana katika kulijenga kanisa lake duniani. Kwa hiyo aliwategemea katika huduma, katika kazi za huduma. Petro, Yohana na Yakobo. Utaona kabisa Yesu akipanda mlimani anawachukua Petro, Yohana na Yakobo. Wengine amewaacha wapi? Unakuta amewaacha tu mahali. Sasa hao watu walikuwa karibu na Yesu, walikuwa na mahusiano ya karibu na Yesu, lakini kihuduma. Tunapozungumza urafiki ni zaidi ya huduma. Urafiki ni zaidi ya kazi. Unaona eh? Kulikuwa kuna kundi lingine ambalo aliliacha nyuma, lakini alikuwa analituma liende huko ulimwenguni kuhubiri Injili, kuponya wagonjwa, kutoa pepo, anatuma yale makundi. Kwa hiyo ilikuwepo kundi lingine ambalo alikuwa analituma. Sasa haimaanishi kwamba alikuwa hawapendi. Angekuwa hawapendi basi manake asingewatuma katika kazi mbalimbali na katika huduma mbalimbali. Lakini lilikuwepo kundi moja. Sasa tunaona kuna kundi moja ambalo lilikuwa ni la marafiki wa Yesu. Hawa marafiki hatuwaoni sana kwenye huduma, kwamba Yesu aliwatumia sana kwenye huduma, lakini walikuwa ni marafiki wa Yesu. Na mmoja alikuwa anaitwa Lazaro, yule ambaye alikufa na Yesu akaja akamfufua. Unaona, alikuwa ni rafiki wa Yesu. Lakini yuko kijana mwingine ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, lakini alikuwa ni rafiki wa Yesu. Nitakwambia kwa nini alikuwa ni rafiki, hasa tunaposoma kile kitabu cha Yohana 13, Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 21 na hata wa 26. Yohana Mtakatifu 13, 21, 26. Anasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akasema, amini nawaambia, nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Okay. Mstari wa 23 ndo nataka uone hapo. Mstari wa 23 anasema hivi: na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Huyu sasa ndo alikuwa rafiki wa Yesu. Alikuwa ameegama kifuani pa Yesu, yuko karibu sana na Yesu. Watu wengine wako karibu na Yesu, lakini huyu alikuwa ni karibu sana na Yesu. Katika jambo lolote la ukaribu ama jambo lolote ambalo watu wengine walitaka kujua, walimtumia huyu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Yesu. Okay. Mstari wa 24, ngoja nikuonyeshe. Basi Simoni Petro akampungia mkono yule ambaye ameegama kwenye kifua cha Yesu, akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Sasa Simoni Petro yule ambaye tunaona anaongozana na Yesu kwenye huduma, anapanda mlimani kuomba na Yesu, lakini hapa anamtumia yule ambaye yuko karibu na Yesu, hebu muulize ni nani huyu atakayemsaliti? Unaona? Kwa hiyo Petro hakuwa mbaya, alitumika kulijenga kanisa la Kristo, alisimama na Yesu kwa karibu kujenga, lakini hakuwa rafiki wa karibu sana na Yesu katika mambo kadha wa kadha. Aliyekuwa rafiki ni yule aliyegama kifuani. Unaona? Mstari wa 25, basi yeye hali akimwelekea Yesu kifuani, kifua chake, akamwambia, Bwana, ni nani? Na Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye mtolea tonge na kumpa. Unaona eh? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wote walikuwa karibu sana na Yesu kihuduma, walikuwa karibu sana kwa kazi mbalimbali, lakini rafiki ni mmoja. Nataka nisemeje? Hii inamaanisha gani? Kwamba tuko na watu wengi ambao tuko nao karibu kwa sababu ya kazi, kwa sababu tunaimba nao kwaya, kwa sababu tunasali nao katika kanisa moja, kwa sababu tunafanya nao kazi, tuko nao katika vikundi, tuko nao katika SACCOS, tuko nao katika maeneo mbalimbali tofauti tofauti, tuko nao katika mtaa mmoja. Kuwa nao katika mtaa mmoja ama kuwa nao kazini, tutashirikiana nao katika kazi, tutashirikiana nao katika mambo mengi, na tukiwa na shida yoyote ya kikazi tutawaona hao. Lakini tukiwa na mambo yetu ya sirini ya ndani, hapo hatuwaoni hao, tunatafuta rafiki Yule ambaye ni rafiki yako karibu ndio utamwita, utamwambia unajua kuna jambo moja mbili tatu linanisumbua, hebu nisaidie mawazo. Unaona? Lakini bosi wako anaweza kaa ni mtu wako wa karibu kwa sababu unahusiana naye kikazi, lakini haimaanishi kwamba ukiwa na shida ya ndani kabisa utamfuata bosi wako, utaanza kumweleza yale mambo yako ya ndani ya sirini. Otherwise amekuwa rafiki yako. Kama sio rafiki yako huwezi kumweleza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna watu tupo nao karibu ni kwa sababu ya mahusiano yetu ya kikazi ama ya shughuli za kijamii, lakini bado sio marafiki zetu. Na kwa sababu sio marafiki zetu, hatusemi kwamba sio wa muhimu na sio wa maana. Wao ni wa muhimu katika maeneo mengine. Nikupe mfano wa watumishi ambao katika Biblia ni marafiki wa Mungu. Mbali na huduma zao, mbali na kazi ambazo Mungu aliwapa wafanye, lakini automatic walifanya ama walifanyika kuwa marafiki wa Mungu. Na mmoja ni Ibrahim. Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo 2:23 anasema maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, na aliitwa rafiki wa Mungu. Aliitwa rafiki wa Mungu. Ukisoma maandiko, ukisoma neno la Mungu, ni watu wachache sana ambao wameitwa marafiki wa Mungu. Sio wote. Pamoja na kwamba kuna mitume, kuna manabii, kuna watumishi wengi ambao wamefanya kazi katika neno, katika maandiko, lakini wanaotaja kuwa marafiki wa Mungu ni wachache. Oh, hallelujah. Okay. Mtu mwingine ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu wa Mungu tunamsoma katika Biblia ni Musa. Musa alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 33:11 anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata Maragoni, kadhalika na kadhalika. Nataka uone hiyo kipengele mstari wa 33:11a anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Unaona kwamba Mungu anasema na Musa kama mtu anavyosema na rafiki yake. Sasa jiulize, wewe unasema na Mungu kama vile mtu anayesema na rafiki yake, uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, kama mtu anavyosema na rafiki yake. Na anaposema anasema kama mtu anavyosema na rafiki yake, ina maana, kwa maana ya kwamba mtu anayezungumza na rafiki yake hawezi kuficha kitu, yuko wazi sana kwake, anamshirikisha kwa kila jambo. Haleluya, haleluya. Musa alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Mungu, na chochote ambacho Musa akisema Mungu anakipokea na kukifanyia kazi. Lakini yuko mtu mwingine anatajwa kama jina la Israel. Israel. Huyu alikuwa Yakobo, Israel. Ukisoma Isaya 41:8 anasema, nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Kwa nini Mungu hakuzungumza na watu wote akawaita rafiki yangu? Amezungumza na watu wachache tu. Nataka ujue kwamba sio kwamba watumishi wengine ama manabii wengine walikuwa wabaya, walikuwa wazuri, walikuwa wanafanya kazi yao kwenye upande mwingine, lakini kwenye urafiki Mungu ana marafiki zake. Inawezekana nimezungumza neno gumu. Rais anapochagua baraza la mawaziri, anateua mawaziri anaowataka wengi, lakini waziri mkuu ni huyu mmoja, naye ni chaguo, ni mteule kwa rais. Haimaanishi kwamba mawaziri wengine hawana maana, wako na maana. Haleluya, haleluya, wako na maana, lakini mteule ni huyu mmoja, waziri mkuu. Na lazima waziri mkuu awe ameivana na rais. Ni watu ambao wanafahamiana kwa mambo ya ndani kabisa, wanaelewana katika mambo ya ndani kabisa. Hawezi kuchagua waziri mkuu kutoka chama cha upinzani. Atachagua kutoka ndani na mtu ambaye wameshibana, wanaelewana, marafiki kwa lugha nyingine.
Hawezi wakachaguana maadui. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna watu tuko nao karibu sana kwa sababu ya kazi, ama kwa sababu tunaimba nao kwaya, ama kwa sababu tupo nao kwenye chama, tunawatumia kwa shughuli maalum tu za kikazi, ila mambo ya sirini hatushiriki nao, ni mpaka awe rafiki yako. Sasa nikuulize, je, uko na sifa ya kuwa rafiki wa Mungu? Uko na sifa ya kuwa rafiki wa Mungu? Ujipime tu mwenyewe kwamba uko na hiyo sifa. Haleluya. Ngoja nitaje hizi sifa. Sifa ya kwanza za kuwa rafiki wa Mungu, lazima uwe tayari kutenda akuamuruyo. Sifa namba 1, uwe tayari kutenda akuamuruyo. Unajua duniani sisi tunapokuwa na marafiki, tunapokuwa na urafiki kati yetu, kati ya mtu na mtu, hakuna anayemwamuru mwenzake, si ndio? Yaani wote mna mashare pamoja. La huyu ni la huyu, la kwako ni la kwake, mashare kwa pamoja. Lakini unapokuwa na urafiki wa Mungu, kwanza namba 1 unatakiwa utii anachokuamuru. Hiyo ni kanuni. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Yohana 15:14 anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Mmekuwa rafiki zangu. Yaani maneno ya Yesu, Yesu ni Mungu. Haya maneno ya Yesu anasema kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe ukiwa nje ya yale anayokuamuru, maana yake wewe sio rafiki wa Mungu. Sasa ni yapi ambayo Mungu anakuamuru? Kuna mambo anayokuamuru kupitia neno lake, kupitia maandiko matakatifu. Lakini kuna mambo ambayo anakuamuru hata sasa kupitia Roho wake Mtakatifu uyafanye. Anakuagiza fanya hiki, nenda mahali fulani, kahubiri neno la Mungu hili, fanya hiki. Kwa hiyo unapotenda yale anayokuamuru, umekuwa rafiki yake. Ukisoma kitabu cha Luka 12:4 anasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Unajua watu ambao sio marafiki wa Mungu, leo ikitokea jambo fulani au ikitokea kiongozi wake wa dini akamwagiza kufanya jambo fulani, alafu hilo jambo ni nje ya neno la Kristo, huyo mtu anaenda kalifanya kwa kumwogopa yule mwanadamu ambaye ni kiongozi tu wa dini. Na hata viongozi wa dini wanaweza kukosea pia. Kuna matamko wanaweza akayatoa kwa kukosea pia. Lakini unapotii amri ya mwanadamu ambayo haiendani na neno la Mungu, umemtii mwanadamu, umemkataa Mungu. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu. Sasa lazima jambo la kwanza ujipime kwamba unatii maagizo ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Haujashika amri zake, hujashika maagizo yake, hujafanya yale anakuamuru. Unafanya wanadamu tu kwa kuwaogopa wanadamu, kwa kuwaogopa watu. Wewe sio rafiki ya Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, sifa ya pili, usifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Usifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili 6:14 anasema, Wakorinto wa pili 6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Sasa watu wengi sana wamekuwa wakilichukua ile andiko tofauti, wamechukua ile neno tofauti sana, na wakawalazimisha watu wajitenge kabisa na watu wasioamini.
Tafsiri ya hili neno lazima tunaposoma Biblia tusome taratibu na kwa kuelewa na kwa ufahamu vizuri. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini, lakini ameongeza kitu hapa, anasema kwa jinsi isivyo sawa sawa. Maana yake ni kwamba hata makazini tulipo tuna watu ambao hawajaamini. Tunafanya nao kazi, tunashirikiana nao katika mambo moja, mbili, tatu. Lakini hayo mambo tunaoshirikiana nayo, je, yako sawa sawa ama hayako sawa sawa? Kama yako sawa sawa hakuna shida. Lakini kwa mambo yasiyo sawa sawa usishirikiane nao. Kwa maana wanapoenda kwenye uzinzi hutaki kwenda, hutaki kushirikiana nao. Lakini huwezi kuwakwepa kwa maana ya kwamba huwezi kushirikiana nao, labda wewe ni mwalimu alafu wako walimu wengine hawajaokoka na wako shuleni, utajitenga nao vipi? Utajitenga nao kwa matendo. Lakini bado kazi ni zile zile. Kuna kazi nyingine mtapewa na mkuu wenu wa shule, mzifanye pamoja, mtazifanya, mtashirikiana. Utasema hao hawajaokoka, mimi niwaache. Unajua kwa Wakristo ambao wamewaza tofauti sana. Wako Wakristo wengine ambao pia wamejihesabia haki. Wamefikiri kuwa kwenye kanisa fulani na kwa sababu wamemfahamu sana Roho Mtakatifu, wale ambao hawajamfahamu Roho Mtakatifu ni wabaya, tusishirikiane nao. Hata wakiandaa semina, wakiandaa mikutano, au sio kushirikiana nao. Hawajui Roho, hawajajua kunena kwa lugha. Haleluya, haleluya. Kumbe kunena kwa lugha ni kipengele hichi kimoja katika karama 9 za Roho Mtakatifu. Na mtu anaweza akawa na karama moja akakosa nyingine. Lakini Biblia imesema takeni sana kuwa na karama za Roho. Na Biblia imesema takeni sana karama zilizo kuu. Kwa hiyo unaweza ukawa na karama 2, 3, 4, mwingine akawa nazo zote, mwingine hana. Wote tunachukuana katika udhaifu na kusaidiana. Naona? Kwa hiyo haimaanishi anaposema tusifungiwe nira pamoja nao, haimaanishi kwamba tuachane nao kabisa. Lakini tuachane nao kwenye mambo maovu. Ndiyo maana anasema hivi, msifungiwe nira pamoja nao wasioamini kwa jinsi isiyo sawa sawa. Maana kuna jinsi ambayo haiko sawa sawa, ila ipo jinsi ambayo iko sawa. Kwa jinsi ambayo iko sawa tushirikiane nao. Sasa wewe mlokole ambao unasema wale hawajaokoka tusishirikiane nao, mtoto wako anafundishwa na walimu wengine hawajaokoka, tena wengine ni walevi, lakini anafundishwa na anafaulu darasani. Mbona hukumtoa shuleni ukasema tumeambiwa tusishirikiane nao, tujitenge nao? Mbona umemwacha mtoto wako anafundishwa na mwalimu ambaye hajaokoka? Haleluya. Ya tatu, nafikiri iwe ya mwisho kwa leo. Ya tatu, pointi ya tatu, sifa ya tatu, usiwe na urafiki na dunia. Usiwe na urafiki na dunia. Okay. Yakobo 4:4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Okay. Kinachotakiwa ni wewe kuwa na kiasi na kuomba. Biblia inatutaka tuwe na kiasi na kuomba. Mtu mwenye urafiki na dunia hana muda na Mungu. Muda mwingi yuko na biashara, hakumbuki kanisani, hakumbuki saa ya kuomba. Sisemi kwamba watu wasifanye biashara, sisemi kwamba watu wasikae muda mwingi kwenye biashara. Kaa, lakini hata ukikaa kwenye biashara yako, ndani ya huku kufanya biashara kwako, bado unamkumbuka Mungu huko kwenye biashara yako. Una muda wa kuomba huko kwenye biashara yako. Una muda wa kusemezana na Mungu ukiwa hapo kwenye duka lako. Una muda wa kuomba ukiwa ndani. Unajua maombi sio lazima mpaka upige magoti kila mtu ajue unaomba. Biblia inasema ujifungie kwenye chumba cha ndani cha siri, na baba yako aonaye sirini ataona. Kwa hiyo unaweza kukaa katika mazingira magumu, labda ni shuleni, lakini bado una nafasi ya kuomba ndani. Ndio maana ukiwa unanena kwa lugha unasemezana na Mungu wako. Kwenye somo lililopita tumezungumza habari ya kunena kwa lugha kama njia ambayo inakufungulia ulimwengu wa roho kwa haraka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, unatakiwa uwe karibu na Mungu pia. Uwe na muda wa kusoma neno, uwe na muda wa kutafakari neno, wa kuomba. So unakuta mtu ana muda wa kuangalia tamthilia, ana muda wa kuangalia series 24 hours, yuko anaangalia episode mpaka ya 700, lakini hauna nafasi ya kuomba, huna nafasi ya kusoma neno. Mungu anaona kabisa kwamba umetoa kipaumbele katika dunia, haujatoa kipaumbele kwake. Sisemi usiangalie tamthilia, sisemi usiangalie series, lakini Mungu awe namba moja, mpe kipaumbele. Kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, unataka kuwa muonaji, unataka kuwa nabii mkubwa, hautakuwa na muda wa kuangalia ma-episode mengi, ukakosa muda wa kuomba, ukakosa muda wa kuutafuta uso wa Mungu, huwezi kufanikiwa. Haleluya, haleluya. Si unajua wako watu ambao wanaangalia, anapata nafasi ya kuamka saa 8 usiku kwenda kuangalia mpira wa miguu. Lakini ukimwamsha saa 8 hiyo hiyo kuja kuomba na kwambia nimechoka. You'll never be a friend to God. Never. Huwezi. Mtu ambaye ameweka kipaumbele kwenye vitu vingine, alafu Mungu akamweka nyuma. Sisemi usiangalie mpira. Angalia mpira, ataamka saa 8. Lakini uwe na nafasi pia ya kuamka wakati mwingine saa 8 kuomba. Jitoe kwa muda wa kutosha kuomba. Uone kama Mungu hajawa rafiki yako. Haleluya. Sasa muda wangu haunitoshi, naomba niishie hapa kwa leo. Ni tumaini langu kwamba umepata kitu. Ikiwa una swali, una maoni, namba zangu za simu zipo hapo. Lakini pia ujue kwamba tuko na vipindi redioni, tuko na huduma redioni, tunahubiri neno la Mungu, tunafundisha neno la Mungu redioni. Kwa hiyo ukiona una nafasi ya kusapoti huduma yetu na kulipia vipindi vyetu vya redio, basi unawasiliana nami kwa namba hiyo pia. Mungu akubariki sana na neno hili likawe msaada kwako, na unaruhusiwa pia kufundisha watu wengine. Sina hati miliki hili neno. Hili neno ni neno la Kristo. Peleka kwa watu wengine, lifundishe. Hata usipotaja kwamba ni Mwalimu Bilali alichambua hili somo, wewe fundisha tu, watu wapate ufahamu, waelewe. Mungu akubariki sana, nikutakie amani ya Bwana. Tuonane tena wakati mwingine. Amen.